Mwangalizi wetu amewasalimia na amepata udhuru. Ilitakiwa awepo mahali hapa, lakini amepata udhuru na ndiyo maana amenituma nimuwakilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe kinasema uongozi ni wito. Hebu mwambie jirani yako uongozi ni wito. Mwambie wewe ni kiongozi, umeitwa. Una wito ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona Mungu ndiye anayewaita viongozi ili awaongoze watu wake. Mungu ndiye anayewaita. Mungu ndiye anayeweka wito ndani ya kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweka wito ndani ya kiongozi. Na wito ni kama mzigo fulani anaopewa mtu. Wito ni kama mzigo fulani anaopewa mtu kulingana na wito aliopewa. Upo wito wa aina mbalimbali. Kuna mtu mwingine ameitwa kwa ajili tu ya huduma ya maombi. Mwingine ameitwa kwa ajili ya uinjilisti, ameitwa kwenye uinjilisti. Yaani asipohubiri anajikuta kama kuna mzigo fulani bado hajautua. Bwana asifiwe sana. Na anapotekeleza kile jambo ambalo liko ndani ya moyo wake, anajisikia wepesi. Kwa hiyo na sisi tumeitwa kuwa viongozi wa watoto wetu wa makanisa yetu ya section yetu nzuri ya Goba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine sisi ni kama wachungaji tunaochunga kundi la watoto katika kanisa la mahali pamoja, katika kanisa la section, katika kanisa la jimbo, katika kanisa la taifa. Tumeitwa kuwachunga na kuwalea hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kiongozi. Kiongozi lazima awe na hofu ya Mungu. Kiongozi ni lazima awe na hofu ya Mungu. Mithali 9 mstari ule wa 10. Sifa ya kiongozi ni lazima uwe mwaminifu. Sema uaminifu. Uwe mwaminifu katika mambo yote. Kiongozi mzuri ni mtu kiongozi mzuri si mtu wa majivuno. Kiongozi mzuri si mtu wa majivuno. Ni lazima tunyenyekee. Mungu ametuita kusimama na kuwafundisha na kuwalea na kuwaombea hawa watoto. Kwa hiyo lazima tuwe wanyenyekevu. Haijalishi unasimamia kundi la rika gani, lazima kiongozi uwe mnyenyekevu. Haleluya. Wajibu wa sisi viongozi ni lazima tuongoze katika njia ya Mungu. Kundi ambalo Mungu ametupa kulisimamia, lazima tuwaongoze katika njia ya Mungu. Lakini namba 2, wajibu wa kiongozi ni kufundisha neno la Mungu. Wajibu wa kiongozi kufundisha neno la Mungu. Fundisha neno la Mungu. Ili kanisa ambalo tumepewa la watoto, fundisha neno la Mungu likolee ndani yao. Fundisha neno la Mungu walielewe. Fundisha neno la Mungu walijue. Fundisha neno la Mungu waliishi. Kila anapolala na amka, anaota, anasoma neno la Mungu. Haleluya. Fundisha neno la Mungu.
Tukipandikiza neno la Mungu ndani yao, hata ukija upepo wa namna gani, kwa sababu tulishaweka mizizi na ile mizizi imetambaa kwenye ardhi, hata ukija upepo wa kisulisuli hautawatoa katika jina la Yesu. Haleluya.
Kwa majina yangu naitwa Winford Malema, ni mchungaji na ni mkurugenzi wa jimbo la Kinondoni, idara ya watoto na wanafunzi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Tumekuwa na semina nzuri, semina ya baraka kwenye section yetu ya Goba. Na yamekuwa maombi yangu ya muda mrefu kama mkurugenzi wa jimbo tangu jimbo limegawanyika la Kinondoni na section mbalimbali zimepatikana ikiwepo section ya Goba. Tumekuwa na changamoto ya kupata viongozi wa idara ya watoto. Section zingine zote 7 tulipata viongozi wa watoto, lakini tulibaki na section moja ya Goba ambayo hatukuwa na viongozi wa idara. Lakini namshukuru Mungu, mwezi wa pili tumepata uongozi na leo tumekuwa na uzinduzi wa semina, vikao na utendaji kwa ujumla ya idara ya watoto section ya Goba. Namshukuru Mungu tumekuwa na mwitikio mzuri wa walimu na tunamshukuru Mungu tumepata viongozi wazuri, mkurugenzi mchungaji Nimres pamoja na kamati yake, na pia tunashukuru kwa ajili ya walimu. Kwa kweli tumekuwa na baraka na namshukuru Mungu kwa ajili ya mwangalizi, alimtuma mwakilishi wake, katibu wake wa section mchungaji Paul Lawa, ametufungulia vizuri, amehubiri vizuri. Lakini na mimi nimekuwa na masomo, nimefundisha sana kuhusu hadithi 17 za Biblia, lakini pia mwalimu kufundisha kwa kutumia mbinu mbalimbali za ufundishaji. Kweli tumekuwa na wakati mzuri. Matarajio yangu kama mkurugenzi wa jimbo, tumeanza vizuri, kwa hiyo ninaamini section hii wanaenda kufanya vizuri sana na watakuwa moto mno, kwa sababu nimeona mkurugenzi pamoja na kamati yake wana ule moyo, passion ya kufanya kazi, na walimu wakiitikia hivi, kwa kweli natarajia mambo makubwa sana. Asante sana, Mungu awabariki. Asante mwangalizi wetu Mchungaji Kefa Tweve pamoja na kamati yako kwa kutupa viongozi hawa. Lakini pia nakushukuru mkurugenzi wa section ya Goba, wewe na kamati yako, ninawatakia kila laheri na baraka nyingi.
Kwa majina naitwa Mrs. Nembris Mtega. Kwa majira haya na nyakati hizi Mungu amenipa neema. Mimi nimekuwa mkurugenzi wa idara ya watoto section yetu hii ya Goba. Na leo hii tulikuwa na tukio zuri la ufunguzi wa section yetu rasmi ambapo limeendeshwa na mkurugenzi wa jimbo mtumishi wa Mungu Malema. Tumekuwa na wakati mzuri, tumefundishwa vitu vingi, namna gani ya kuweza kuwafundisha watoto hawa na kuweza kufanya kile ambacho Mungu amewekeza na kuweza kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye na amewekeza ndani ya watoto. Na mimi kama mkurugenzi wa section hii ya Goba kwenye idara ya watoto, mimi na kamati yangu tumepokea semina hii kwa moyo wa shukrani sana. Kitu ambacho mtumishi wa Mungu amewekeza ndani yetu ni namna gani tunaweza tukawafikia watoto na ni namna gani tunaweza tukaliinua kanisa la watoto ndani ya section ya Goba. Ni waahidi wazazi pamoja na kanisa, mimi pamoja na kamati yangu tukishirikiana na walimu wote wa section ya Goba pamoja na wazazi wa kanisa letu zuri la TAG section hii ya Goba na wachungaji wakiwa wao ndio wadau wakubwa. Tumehakikisha na tutahakikisha tunafanyia kazi yote ambayo tumefundishwa na tutayawekeza ndani ya watoto. Mikakati yetu ni nini? Sisi kama section ya Goba na kamati yangu, jambo la kwanza tunao mwongozo wa watoto, hilo ni moja, lakini tukumbuke tuko ndani ya miaka 13 ya moto wa mwisho, na mpango kazi wa jimbo letu ni kuhakikisha moto wa uamsho unawafikia watoto. Kuna mikakati kadhaa. La kwanza ni kuwa na semina za walimu kama hii ambayo imekuwa ya kwanza na imefungua vizuri kabisa, kuwa na semina kwa watoto wenyewe, kuhakikisha watoto wanafundishwa neno sahihi na hawa walimu ili kuweza kuleta uamsho. Tunaamini katika watoto na Mungu amewekeza katika watoto. Kwa hiyo tutalifundisha neno kwa usahihi sawasawa na tulivyobrashiwa kwenye karakana hii ambayo tulikuwa ni semina ya walimu. Lakini pia tunao mkakati wa kuwahusisha watoto kwenye huduma.
Kama hivi karibuni tutakuwa na semina ya maombi, tutakuwa na mikesha ya maombi na watoto wetu na walimu, tutakuwa na kambi la watoto hivi karibuni na tutalitangaza kwa section yote yote. Nia kubwa ni kuleta uamsho, ndio kitu ambacho kinaimba ndani ya kanisa letu nzuri la Tanzania Assemblies of God, na jimbo letu limeweka mikakati mizuri. Tukifanyia kazi, ninaamini uamsho utakuja. Rai yangu kwa wazazi na jamii, mtoto sio wa mtu mmoja na sio wa mwalimu pekee. Tunaamini Mungu amemuumba mtoto tayari ndani yake kuna kitu, kuna utupu ambao Mungu ameuachilia ndani, ili sisi kama wazazi, sawasawa na neno la Kumbukumbu la Torati, tunatakiwa kuwarithisha na kuwafundisha. Sasa hatutabaki kuweza kuwa na mtoto mzuri kama tutategemea mwalimu peke yake. Ninakuomba wewe mzazi unaisikia sauti hii, wewe ni mwalimu wa kwanza na sisi ni walimu wa pili. Tukishirikiana na kanisa, basi tunaweza kumlea mtoto ambaye Mungu anamtaka. Na ile kauli mbiu yetu, tukiweza kushirikiana jamii pamoja kanisa na walimu, tutapata mtoto ambaye ndani yake kuna uamsho wa Roho Mtakatifu, mtoto atakayependwa na Mungu, mtoto atakayependwa na jamii, na atakuwa chachu kwenye dunia hiyo ambayo tunasema imeharibika. Sisi kwa sababu ni chumvi, basi tuwafanye watoto wetu kuwa chumvi, ili wanapokuwa huko duniani waweze kuakisi nuru ya Kristo. Na Mungu akubariki sana.
Kwa majina anaitwa Grace Munguri au Mrs. Ibrahim. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema na kibali chake kama idara ya watoto kuwepo katika semina yetu ikiwa ni mara ya kwanza. Yapo mambo mengi sana tumejifunza kwa habari ya watoto. Tunawashukuru sana na tupo tayari kuyatendea kazi yale yote ambayo tumejifunza kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Rehema Mwabe, ninatokea kanisani kwa Mchungaji Kabuta DPA.
Alafu naomba pia tuongee na wewe
Leo ilikuwa ni siku yetu nzuri sana ya kuzindua semina ya kwanza ya idara ya watoto kwenye section yetu ya Goba.
dakika moja.
Tumejifunza vitu vingi vizuri na vitu vingi mbalimbali, ikiwemo pia namna ya kuwafundisha watoto. Ndio sehemu niliovutiwa. Tunaweza kuwafundisha watoto kwa mfumo wa mada, mfumo wa maswali na majibu, hadithi, vielelezo na vitu kama hivyo. Wito wangu kwa wazazi, tujitoe pia tukiwa majumbani kama walimu wa watoto, kwa sababu ibada njema huanzia nyumbani. Karibuni kama wana CSM, tunawategemea wazazi kukitengeneza kizazi bora kwenye kanisa chenye uamsho. Asante.